Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Mungu kuweza kufika salama siku ya leo, na shukuru watu wote waliojumuika pamoja na mimi katika maandalizi, katika kupushi hili swala mpaka kufikia hapa leo. Binafsi nimenyongeka sana na hilo kwa sababu kwa kweli haniwezi. Yaani tukiachana na game yale ule uhalisia wa macho. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuonyesha namna gani anaweza kuwa salamu ya watu wengine. Kama nilisema mwanzoni, ni maboksa kila mmoja ana ndoto ya kupigana na mimi. Sasa yeye katika wengi ambaye dua yake imejibiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nilitaka iwe fundisho kwa wengine, lakini ndo amechomoa gemu katika hatua za mwisho kabisa. Kwa hiyo ambacho sijaridhika nacho ni mabadiliko, kwa sababu ilikuwa sio lengo, lakini imenilazimu kwa sababu washabiki zangu wamechoka kusubiri, imefikia hatua wanatamani kuniona napigana hata na paka, lakini wanachotaka nipigane. Kwa hiyo nimekubali kulifanya hilo, na nafikiri pia itakuwa ni salamu kwa ukweli kutokana na kitakachokwenda kutokea kesho.
Huyu pambano la mwisho ulicheza naye Bongo Plaza na ulimpiga, na tulipofanya mahojiano yeye mwenyewe anasema hata matokeo yale hakukubaliana nayo, anaenda kuanza ukurasa mpya dhidi yako. Ipi kauli yako kwenye hili? Lakini pia vipi kuhusiana na majibu yako, watu wanasema umeletewa ndizi kwa mara nyingine,
Ni sawa kwa sababu amecheza na kila mtu, si ndio bwana? Ni sawa, ndizi nakubali, lakini alichokujibu wewe kwamba mwanzo hajaridhika, nafikiri umtafute tena kesho baada ya fight, kwa sababu watu wote watakuwa wameona, labda au atachagua nimpige katika staili gani ambayo itamfanya aridhike na Watanzania wote wakubali kuwa kapigwa.
unawaambia nini wale ambao ulisema kwa maana kwamba itakuwa fundisho kwa watu wanaolitamka jina lako hovyo hovyo?
Bado itakuwa fundisho, maneno hayo utakuwa uniulize baada ya pambano kuisha, sio sasa hivi.
Lakini ulisema kwenye kupima pambano lilikuwa kabla pale juu,
Yani kitakachotokea ndo kitafanya watu waone wana ujasiri wa kuendelea kuniomba au wataishia hapo. Kwa sababu sio kila anayesema anataka ni kwamba akipewa nafasi anaweza kutumia. Ni choyo tuna chuki kwa sababu nimewazidi maendeleo, nimewazidi akili, nimewazidi kila kitu.
kina nani hao?
Hao watu waliosema.
Hasani, zungumza na Watanzania kwa wale ambao wana matarajio makubwa kutoka kwako, ni kwa kiasi gani maandalizi yako yamekamilika?
Na.
Makocha wako wanazungumza nini? Ni training imekuwa full package kiasi gani kwenda kuonyesha burudani ya masumbwi kesho?
Mimi ni mchezaji ambaye nimekamilika idara zote, najijua, yani hakuna kocha atanisimamia alafu ataongea vibaya kinyume, labda kama atakuwa tu ana chuki, na sijawahi kufanya mazoezi wala kazi na mtu mwenye chuki. Kwa hivyo naamini uwezo wangu, naamini nilichokizingatia wakati wote katika mafundisho, lakini pia nina shauku ya siku ya kesho kuonyesha watu nini ninacho katika muda wote ambao wamekuwa hawanioni kwenye macho yao.
Unatamani kuwaonyesha Watanzania nani ni Colorado King
Colorado King ni mimi. Namna gani nitaonyesha ni hiyo kesho, lakini Colorado King ni mimi.
na hakuna mwingine.
Atatokea wapi sasa mwingine?
Mwakinyo, kauli zako nyingi au sentensi zako nyingi ambazo unazozungumza baadaye zinakuja kuwa mijadala mikubwa sana.
Naam. Ni kwa sababu na mimi ni mkubwa sana.
Promota, wewe tumalizie usahihi wa kubadilishwa kwa mpinzani, neno lako ni lipi?
Dua.
Ilikuwaje?
Nadhani Hasani amekueleza yote.
Kwa upande wa promotion pia wewe una kauli?
Mimi sina kauli.
Kwa hiyo mlimleta kama ghafla binivu.
Kama imetokea tu dharura, basi imebidi tumlete yule aliyokuwepo.
Dharura gani hiyo?
Yako ndani ya kapeti ya mambo mengine.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.